Rafiki yangu, karibu tena katika kipindi hiki cha siku ya leo ambayo imekuwa ni siku njema kwetu, tuione, tuishangilie na kuifurahia. Leo nataka tushare na wewe lile neno kutoka katika kitabu cha Isaya, lakini hebu nikupe muda kidogo wa sekunde tu ili ujiweke vizuri. Sasa kaa tayari, maana ninajua kabisa kwamba watu wangu, jinsi mnavyonipenda, jinsi mnavyonijali, unapoona kabisa kwamba muda wangu umeshafika tayari, ninajua na wewe unakuwa umeshajiandaa kwa ajili ya kukaa vizuri ili tuweze kushare neno la Mungu kwa kifupi kabisa na maombi. Yaani hakikisha katika maisha yako kwamba hata siku moja huachi kusikiliza neno la Mungu au huachi kusoma neno la Mungu. Ni vizuri sana ukafanya ikawa ni tabia yako ya kila siku. Basi naomba nikuombee. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu wa uweza wa Baba, karibu tena, chukua nafasi yako, sema na mtu huyu, mwanamume na mwanamke, mtoto, kijana, mzee, katika jina la Yesu. Kwa kuwa sasa umefungua kinywa changu ili ukapata kusema nami yale yaliyoko ndani yangu ambayo umeyaweka kama akiba kwa ajili ya watu wako katika nchi ya Tanzania, Afrika na ulimwengu mzima. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, sema nasi. Tunamkataa shetani na kazi zake zote na kila wimbi lake la adui kwa jina la Yesu analolitega kwa ajili ya watu wa Mungu washindwe kukusikiliza wewe, Roho Mtakatifu. Tunakataa hizo nguvu, tunaziharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaituma damu ya Yesu Kristo ikaharibu kila maeneo sasa na hata milele. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako, sema sasa katika jina la Yesu, nasi tuko tayari kukusikiliza. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Ndugu rafiki yangu, mpendwa wangu, msikilizaji wangu, leo nimesema tutaangalia katika kitabu kile cha Isaya, Isaya 53. Kulikuwa na unabii pale ulikuwa unatolewa. Isaya alikuwa akitabiri habari za Yesu, jinsi ambavyo yatakayokuja yatakuwa ni makubwa, kwa sababu ataingia katika majaribu makubwa, atajaribiwa. Lakini tunachofurahi ni kwamba katika huo unabii tunaona mwisho wa yote ni kushinda. Sema kushinda. Amen. Kushinda. Yesu akashinda. Kwa hiyo tutakwenda kusoma Isaya 53. Isaya 53 mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tunaona nabii Isaya anatabiri maneno haya, anaona katika ulimwengu wa roho, anaona katika ulimwengu wa roho ya kwamba Kristo Yesu atakuja, lakini wanadamu kama wanadamu watamtesa kwa dhambi zao. Dhambi zile ambazo tunazifanya, yale mambo ambayo tunayaona ni kwamba yako sirini sana, mtu mwingine hawezi akajua, na ukayafanya, yanamuumiza Kristo. Ndio maana unabii ukatoka. Ndio maana unabii ukatoka ya kwamba atakuja, atasulubiwa kwa ajili yako, atasulubiwa kwa ajili yangu, atateseka kwa ajili yako na mimi, atapigwa, atatiwa sifongo. Ni kwa sababu ya dhambi zetu, ni kwa sababu jinsi unavyoua watoto wengi kwa kutoa mimba, ni jinsi ambavyo unamuumiza Mungu kwa makosa unayoyafanya, kuwaibia watu, kuwatapeli watu, kuua usiku.
Lakini asubuhi uko kwenye kaunta pale ya baa unakunywa bia zako. Mungu anakuona. Mungu anakuona. Na mimi nimetumwa kama mtumishi wa Bwana. Acha hayo unayoyafanya. Mgeukie Mungu. Mgeukie Mungu. Alipigwa ili sisi tupone kutoka kwenye uovu, kutoka kwenye kutupa watoto, kutoka kwenye kutoa mimba, kutoka kwenye kubaka watoto wa watu. Yesu Kristo akasulubiwa, akapigwa, akajeruhiwa ili sisi tuweze kupona. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Upone leo. Pona leo. Toka huko. Pona leo. Kwa jina la Yesu. Utasema, mhubiri, mbona mimi nashindwa kujinasua? Natamani nitoke huko lakini siwezi. Nasema toka kwa jina la Yesu. Jina la Yesu lenye lina nguvu. Jina la Yesu linaweza likakutoa katika mashimo na kwenye takataka ulizo nazo. Toka huko kwa jina la Yesu. Toka. Katika kitabu kile cha Wafilipi, Wafilipi mlango ule wa 2, kuna maneno mazuri sana pale. Kuna maneno mazuri sana pale. Wafilipi 2 mstari ule wa 9 hadi wa 11 unasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno. Yaani Mungu alimwadhimisha Kristo, yeye aliyepigwa kwa ajili yako, akamkirimia jina, jina lile lipitalo kila jina. Kumbe duniani hapa tuna majina mengi sana. Hata magonjwa yana majina yao, wanadamu wana majina yao, wanyama wana majina yao, ndege wana majina yao, kila kitu kina jina. Lakini jina hili linaweza kukutoa wewe mahali uliko. Ninasema toka huko uliko, bado uponyaji upo. Yesu Kristo akasulubiwa kwa ajili yetu, akateswa kwa ajili yako. Sasa tumepewa hili jina, jina lipitalo kila majina. Kwa jina hili kuna nguvu ya kukutoa katika umauti, ya kukutoa katika shida ulio nayo. Hili jina la ajabu sana. Anasema na kila goti likapigwa kwa kupitia jina hili, jina la Yesu Kristo. Toka huko uliko kwa jina la Yesu. Toka kwenye hayo mapango, toka hiyo kwenye miti mikubwa, toka huko kwenye mito, kwenye ufukwe za bahari, toka. Toka huko aliko kuchimbia. Roho za uchawi zilipotumika ukaenda kuwekwa huko na kutoa huko kwa jina la Yesu. Tunaambiwa jina hili ni la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Kwa jina hili wewe unaweza ukafufuka tena leo. Wewe unaweza kutoka tena katika hayo mashimo. Wewe unaweza kuwa mwisho wako wa kunyofoa hizo mimba kwa jina la Yesu. Sema, Mungu wangu, nisamehe kwa dhambi hii ninayoitenda, na kuanzia leo nitaacha haya. Sema tena, na kwa jina la Yesu nitaacha haya. Amen. Nataka nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, tazama, ulimwadhimisha mwana wako Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu kututoa sisi katika mashimo na katika takataka.
Na unabii huu ulitolewa na mtumishi wako Isaya ya kwamba atapigwa, atachubuliwa, atateseka, lakini zaidi ya yote atatutoa katika mashimo na kwenye takataka. Baba, katika jina la Yesu, kwa kupigwa kwako Kristo sisi tumepona, na leo tukapone mchana wa leo, tukapone mchana wa leo, akapone mama huyu mchana wa leo, akapone binti huyu mchana wa leo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naachilia uzima ndani yako, naachilia kufunguliwa kwako katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Pokea uzima, pokea kuachiliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Na mimina damu ya Yesu Kristo kwako sasa na hata milele. Katika Kristo Yesu tumeomba, Mungu utusikie. Amen.